Mtazamaji wa Anwaary TV, ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa katika kipindi cha The Golden Boot, kipindi ambacho tunaangazia masuala yote ya kimichezo yaliyojiri na yanayotarajiwa kujiri na tutayachambua kwa kina zaidi nini kimetokea na kipi kinaenda kutokea. Na leo humu ndani uko na mimi Daudi Julius na mchambuzi wangu hapa ni Lusama Binzunza. Na leo kubwa kabisa ambayo tutakuletea hii leo katika The Golden Boot ni kuhusiana na ujio wa makocha wanaosajiliwa na klabu ya Simba Sports Club, ambapo kwa hizi siku za karibuni wamemtangaza Steve Barker kuwa kocha wao. Bwana Usama, Simba ametambulisha kocha wao, kocha mpya Yes, mbwembwe zimekuwa ni nyingi sana.
Bwana Steve Barker.
Lakini sisi kubwa zaidi tutaangazia Simba imeshaikuwa na makocha wakubwa kwa maana ya kwamba wenye profile kubwa kwa Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Unamzungumzia mtu kama Abdelhak Benchika.
Abdelhak Benchika.
Yes, yes. Alikuja Simba lakini akashindwa kutoa kitu ambacho wana Simba walikihitaji. Shida inakuwa ni kwamba ni Simba yenyewe au ni makocha wanashindwa kuendana na Simba pamoja na mazingira ya Tanzania.
Sababu za msingi sana kwa nini makocha huwa wanaondoka hasa kwenye ligi yetu ya Tanzania bara ni uvumilivu na weledi. Ndio vitu ambavyo huwa vinawaondoa makocha wengi tena wazuri kwenye ligi yetu. Unapomzungumzia Abdelhak Benchika unazungumzia moja kati ya makocha bora mpaka sasa barani Afrika.
Yes, ukumbuke pia aliipa kombe la shirikisho MC Alger, kitu kama vile.
Yes.
Yes.
Yeah. Na alikuja hapa akiwa na ile tag ya kuwa kocha bora barani Afrika, alishinda ile tuzo. Kwa hiyo alikuja akiwa ni mwalimu mwenye profile ya juu sana. Sasa wenzetu kutoka nje ya Tanzania, sitaki kuzungumzia rangi, nataka kuzungumzia tu kwamba wenzetu kutoka nje ya Tanzania kuna namna wanaishi tofauti na tunavyoishi sisi. Ni kama Tanzania kwenye eneo la mpira wa miguu tumejitengenezea dunia yetu, yaani tunaliendesha soka letu kivyetu vyetu. Kwenye mpira wa miguu kwa namna yoyote ile, ili upate kilicho bora, cha kwanza unapaswa kuwa na weledi. Ukishakuwa na weledi, uwe na uvumilivu.
Kwa maana ya kocha awe na uvumilivu au mashabiki pamoja na uongozi.
Cha kwanza viongozi na mashabiki lazima wawe wavumilivu, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao unahusisha, ili timu ifanye vizuri, inahusisha akili za watu 12 tofauti kwa wakati mmoja. Yaani watu 12 kwa wakati mmoja mfanye kitu cha aina moja.
Moja.
Kila mmoja hapo ana akili yake, ana matatizo yake, lakini ndani ya zile dakika 90 wote muwe na akili ya aina moja na wote muwe tayari mmesha seti malengo na mikakati ya namna gani mtaenda kuachieve yale malengo mliojiwekea. Sasa sio kitu kidogo kinahitaji process, kinahitaji kuzoeana. Mkishazoeana ndio inakuwa ni rahisi kuweka malengo na kuyafikia. Kwa hiyo anakuja Abdelhak Benchika kwenye kipindi ambacho Simba hapo kwenye crisis. Crisis kwa maana ya kwamba wana muda mrefu hawajashinda kitu cha aina yoyote ile. Watu wanaweka matumaini makubwa kwenye ubongo wa Abdelhak Benchika na uzoefu wake, lakini wachezaji anaowakuta ni wachezaji wa kawaida sana. Yaani unakuja kwenye Simba ambayo Starman ni Jobe, afu unataka Abdelhak Benchika atoe kilicho bora. Anakuja Abdelhak Benchika kwenye timu ambayo kwenye defense ili icheze vizuri hiyo siku Inonga awe ameamka vizuri.
Mmoja wa wachezaji.
Yani kuna namna ambavyo Abdelhak Benchika alikuta Simba ikiwa na wachezaji dhaifu, si dhaifu kimuonekano, kiuwezo. Yani walikuwa na wachezaji ambao hawakustahili kuchezea Simba. Ukubwa wa Simba inapaswa kuwa na wachezaji ambao wana hadhi ya kuichezea Simba. Ukubwa wa Simba ina hadhi ya watu wanaopaswa kuiongoza. Sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi wa Simba. Sio kila mtu ni mchezaji ambaye anaweza kaichezea Simba kulingana na ukubwa ile ilionao. Sasa ikikosekana weledi, ikakosekana na uvumilivu, hakuna mwalimu atakuja afanye vizuri. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho kinawafanya makocha wazuri wenye profile kubwa, wenye uwezo mkubwa, wenye uzoefu mkubwa kutokufanya vizuri ndani ya Simba ni kwa sababu ya uvumilivu unaokosekana miongoni mwa viongozi na mashabiki, lakini pia weledi. Wenzetu hawapendi kupangiwa. Yaani mimi ndio professional.
Wewe uje unielekeze kazi yangu. Yaani mimi nimekaa darasani, nimesomea na details zote kuhusiana na kazi yangu, alafu wewe usijua chochote kuhusu kazi yangu uje unielekeze kitu cha kufanya.
Nifundishe. Mimi si ndo nakuletea wachezaji lakini.
Kosa la kwanza hilo. Yaani kitendo cha wewe kuniletea mimi wachezaji ili hali mimi ndio ninaenda kufanya nao kazi, natakiwa niwaingizie fikra zangu, alafu uniletee wewe, baadaye uje niulize matokeo. Kama ningewahi kuwa kocha, ningekuwa nafukuzwa kila leo. Sababu haiwezekani mimi ndo naifundisha. Sawa? Afu wewe unaenda kuniletea mchezaji kwa akili zako wewe, kwa jicho lako wewe, kwa akili zako wewe unaniletea mimi mchezaji nimfundishe mimi. No, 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 no. Niletee, nipe ruhusa ya kutafuta mchezaji nimfundishe mimi. Afu wewe niulize matokeo. Sio niletee mchezaji afu niulize matokeo. Siwezi kukubalia hicho kitu. Na wakati mwingine watu wanaenda mbali zaidi. Yaani wewe unakuja na lineup yako kama kiongozi na mimi kama mwalimu na lineup yangu. Alafu wewe unatakiwa utumie mamlaka yako ya uongozi, lineup yako ndio ifanye kazi.
Shida tayari hapo imeanzia. Kisa wewe tu unawalipa mshahara na unawaleta.
Siku hiyo hiyo mimi nakuachia timu yako. Kwa hiyo weledi ndio kitu ambacho kinawakwamisha makocha wengi wakubwa wenye majina makubwa na wenye mafanikio wanakuja ndani ya klabu ya Simba.
Lakini sio kwamba kazi ya ukocha ni kazi ngumu sana.
Ni ngumu kwa yule ambaye sio kocha. Lakini kwa kocha ambaye amekaa darasani amefuzu kama Abdelhak Benchikha ambaye Afrika inamheshimu, hawezi kuwa mtu kafanikiwa akiwa na USM Alger. Afrika inamtambua mpaka imemtunuku tuzo ya kocha bora, afu aje afeli Simba. Kwa lipi? Ni kwa sababu viongozi hawakumpa kile anachokihitaji. Yaani hakuna namna. Daudi, wewe unahitaji ugali wa muhogo maybe na samaki, alafu anakuja bosi wako anakwambia, mwanangu, leo hapa ni maharagi na ugali wa mahindi, alafu itakuwa sio kwa siku moja, tutapiga wiki nzima. Hata mudi ya kazi lazima iishe.
Utendaji ufanisi lazima.
Kwa hiyo mazingira ambayo mfanyakazi anayotengenezewa ndiyo yataonyesha ufanisi wake. Kuna wengine wana uwezo mzuri wa kupitia mazingira magumu, lakini sio wote. Na hawa watu ambao wanajitambua, cha kwanza Abdelhak Benchikha hakuja Tanzania eti kwa lengo la kutafuta hela. Yaani ni mpira ni maisha yake. Anatamani muda wote akae kwenye benchi la ufundi aongoze kwa sababu ndio maisha yake. Lakini speaking of money, ameshapata huko alikotoka. Kwa haji kutafuta hela Tanzania. Anakuja kuendeleza career yake. Ndio maana ukimzingua anakuachia timu yake, timu yako yeye anafanyaje? Anasepa. Kwa hiyo mazingira yanayokuwa yanawazunguka hawa makocha nje ya uwanja ndicho kitu ambacho huwa kinawafanya hawa makocha wanafeli, na baadaye tunapata ile courage ya kuwalaumu. Tunaweza tukawalaumu kwa sababu tunatafuta cha kuzungumza, lakini in real sense ukivaa viatu vyake hakuna namna unaweza ukamlaumu. Yaani haiwezekani leo mtu hajui chochote kile kuhusiana na utangazaji alafu aje kukwambia Julius tangaza hivi. Wewe unaona inaingia akilini?
Hapana. Sawa, tuachane na Abdelhak Benchikha, tumzungumzie sasa Steve Barker. Kwa majukumu aliopewa. Je, tutarajie yale yale aliyokuta kina Pantev kwenye yule mlolongo wa unapewa mechi kadhaa, mwisho wa siku unashindwa kudeliver kile kitu, wanaachana na wewe.
Kwanza ifikie hatua viongozi wa Simba waone aibu. Yaani unajua ikiwa mwanamke wa kwanza anaondoka, unaoa mwingine anaondoka, watu wataanza kusema tatizo pale sio wanawake, tatizo ni mwanaume. So Simba wajitathmini, waangalie ni kitu gani wanachokihitaji, wanakipata kwa nani na kwa muda gani. Yaani sio eti kwa sababu ni Steve Barker kaja kutokea South Africa ni mwalimu basi mdimandi matokeo ya haraka. Hapana, mpira wa miguu ni process. Kama mpira wa miguu ni process, kuna kufahamiana kwa Barker na wachezaji wake. Sawa? Yeah. Kuna kufahamiana kwa Barker na viongozi wa Simba. Kuna Barker kuyafahamu mazingira ya soka la Tanzania. Ni kweli ni Mwafrika, katokea barani Afrika, anazifahamu baadhi ya tamaduni za Kiafrika, lakini hajawahi kuwepo Tanzania. Overall anaifahamu nature ya Afrika iko hivi iko hivi, lakini ule upekee wa Tanzania hana. Itabidi apate muda wa kusoma. Kwa hiyo ni lazima viongozi wampe muda. Wakidimandi matokeo ya haraka, yani wakilazimisha ni lazima Simba ipate matokeo mazuri, mwezi wa pili mbali wanaweza wakamuondoa, yes.
Anafungashiwa vilago.
Lakini wakimpa muda kama mwalimu, Wakampa na kile anachokihitaji. Speaking of wachezaji, wanaweza wakakipata kile ambacho wanachokihitaji. Kwa hiyo kwa sababu wamempa mkataba wa miaka 2.5, wamwache amalize, wamvumilie, yani wamvumilie.
Lakini kwa sasa hivi wapo kwenye
Hakuna kitu kinachokuja kwa haraka, yani chochote kile kinachokuja kwa haraka haraka kinaondoka haraka. It's just a matter of process. Wamwachie ajenge timu, wampe wachezaji anaowahitaji ajenge timu. Si wanahitaji warudi kwenye Simba ile.
yes.
Ile Simba ambao wanaitamani wao ilikuwa na wachezaji ambao wamekaa pamoja zaidi ya misimu mitatu ndio imeweza kufanya vizuri. Imekaa na wale wachezaji mpaka miaka 7, miaka 8. Ile timu lazima ifanye vizuri. Hata akija mwalimu mpya atafika tu anaingia tu kwenye mfumo tayari wachezaji wameshafahamiana. Lakini we wachezaji wapya, benchi la ufundi jipya, unataka ushinde. Na kama kuna kosa watakuwa wamelifanya ni kumwambia tunahitaji robo finali.
Bila shaka sasa hivi ni ngumu sana kuweka matumaini kama hayo.
Watakuwa wamefanya bonge moja la kosa. Yaani watakuwa wamefanya bonge moja la kosa. Yaani kama mimi ningekuwa ndio binadamu naitwa mikataba pale Simba, hata issue ya ubingwa wala nisingemwambia. Ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Tutengenezee timu kwanza, tuweke kwenye nafasi ambayo inaweza ikatupeleka walau tena
Tengeneza timu. Sababu kwa sababu gani? Wale wachezaji pale na wenyewe wanatamani kushinda. Sawa? Wanatamani kufanya nini? Kushinda. Wanapopoteza wanaumia, sababu ile ndio ajira yao. Wakiendelea kupoteza si watavunjia mikataba, atatafuta tena ajira. Anaweza kapata timu lakini asilipwe the way ambavyo alikuwa analipwa wapi? Simba. Kwa hata wao wanatamani kushinda. Mwalimu akipewa muda wa kuiandaa timu yake, ataandaa timu nzuri. Kwa nyinyi mwambieni mwalimu, tutengenezee timu. Hii tumekupa miaka 2.5. Tunataka hii nusu msimu yote tengeneza timu. Tutaanza kudimandi matokeo tutakapoanza mwaka wa kwanza. Hii nusu ya kwanza andaa timu. Ila msimu utakaofuata kwa maana 2026, 2027 tutahitaji nini? Matokeo. Ndio mwanze kudimandi matokeo hapo. Lakini wakati mnadimandi matokeo, wachezaji wale wahitaji mumpe. Sio mnadimandi matokeo anamtaka Julius unamleta Yusufu. Hapana. Ni lazima mumpe yule mchezaji anayemhitaji. Na kama atakuwa tofauti basi tofauti isiwe kubwa.
walau hata kwa asilimia kubwa sana.
Kwa sababu kuna wakati anaweza kumhitaji Daudi, lakini wewe wakati anamhitaji Daudi, gharama ya Daudi inakuwa kuiuza Simba ndio mumpate Daudi. Kwa hiyo inabidi mfanye nini? Mrudi nyuma. Akipatikana Yusufu wa bei rahisi inabidi mkamchukue. Lakini sasa huyu Yusufu asiwe mbali sana kutoka alipokuwa Daudi. Hapo mtaendelea kudimandi matokeo. Lakini mwachie uhuru afanye kazi yake vizuri. Lakini msipovitimiza hivi itakuwa ni kuajiri na kufukuza. Mnaajiri mnafukuza.
Lakini kuichelia mbali na ujio wa mwalimu, lakini Simba changamoto ambayo imekuwa kubwa zaidi na ni endelevu ni ufanisi kwenye kubadilisha zile nafasi wanazotengeneza. Wanatengeneza nafasi nyingi sana. Tumeona kwa Pantev amefanya vile vile, wachezaji wametengeneza nafasi, lakini changamoto kubwa inakuwa ni kuzibadili zile nafasi kuwa magoli. Je, ujio wa Beka atafanikisha hilo?
Sawa. Uje nikuulize kitu kimoja. Hiyo changamoto ya kubadilisha nafasi kwenye wachezaji wale, ni nani hasa alikuwa anapata shida kuzi convert zile nafasi? Nitajie tu kwa majina. Unaikumbuka ni nani na nani?
Ambao walikuwa nakosa nafasi nyingi sana. Jean Charles Ahoua tulimuona pia.
Ambaye tumeshajua ni kitu cha kawaida kwake, mwingine
Elie Mpanzu pia, Morris Abraham.
au wote unaowataja sio wafungaji. Sawa? The issue ilikuwa ni
Lakini timu haitegemei mchezaji mmoja.
nisikilize, ni kweli timu ina wachezaji wengi, lakini kwa sababu timu ina wachezaji wengi hauwezi kumwambia Pinpin Camara ndo aje afunge, na yeye si mchezaji, au umuombe Kapombe, au Kapombe uje muombe afunge.
Yeye yupo kwenye nafasi yake.
No, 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 no.
Akipata nafasi, ukipata nafasi inatakiwa ufunge.
Sasa shida iko sehemu moja. Kwenye utendaji kazi kuna kila mmoja anakuwa na weledi wake kwenye eneo lake la kazi. Sawa. Jean Charles Ahoua amejipambanua, ni mchezaji mzuri by the way. Anapiga free kick, anafunga akipata nafasi, lakini si top scorer. Yaani sio mchezaji ambaye unaweza ukamwekea dhamana kwamba huyu atakuwa mfungaji bora.
Ni mchezaji wa nyakati
Watu ni mchezaji, yani definitely ni mshambuliaji, sio mfungaji. Lakini pale Simba tungeweza kuwalaumu sana Simba au wachezaji wa Simba kama wale wafungaji ndio wangekuwa wanakosa hizo nafasi. Ingawa wenyewe kuna wakati walikuwa wanakosa. Lakini wote tunakubaliana, inawezekana wewe ukawa na msimamo wako na mtazamo wako, lakini mimi binafsi naamini pale Simba hakuna mshambuliaji mzuri, sio kumzidi, kumfikia Jonathan Sowah, lakini nafasi hapati. Kwa Pantev alikuwa na struggle.
ya kwanza.
Sawa. Sasa ikitokea Abraham amekosa nafasi. Mimi siwezi kumlaumu Abraham, nitamlaumu kocha ambaye alishindwa kumpa mwenye kazi yake. Jonathan Sowah ndio kazi yake kufunga. Ya kosa Jonathan Sowah tumlaumu yeye.
Lusama, umefika kwenye goli, una nafasi ya kufunga, unamsubiri Sowah?
Kuna vitu huwa vinatokea, inategemea na utulivu. Kwa mfano ile mchezo wa Simba na Petro Atletico, sawa. Maurice Abraham alikosa ile nafasi.
Ndio.
Sawa, ile nafasi alikosa akaenda kugongesha mwamba. Unaweza kumlaumu kwamba ilikuwa nafasi ya wazi, lakini yule sio mshambuliaji pase kwamba ni top scorer.
Lakini hata Sowah pia alikosa na yeye.
Nisikilize, kukosa kupo, yani kukosa hata angekuwa nani atakosa, lakini kuna wakati akikosa Sowah mtasema leo Simba wanapitia wakati mgumu. Sowah akakosa hii nafasi, lakini akikosa Morice Abraham, ila hapo angekuwa Sowah. Unaona? Yaani akikosa Sowah Simba watasema da, leo Sowah na nini? Leo Simba wana shida gani? Akikosa Morice Abraham watu watasema da, hiyo nafasi angekuwa Sowah asingekosa. Kwa hiyo mwenye kazi yake ni nani hapo? Mwenye kazi yake ni Sowah.
Ni Sowah.
Ndio maana akikosa yeye hamna mwingine atakayefanya nini? Atakayelaumiwa. Kilichosababisha Pantev alaumiwe ni kwa sababu waliokuwa wanakosa zile nafasi sio watu waliostahili kukosa. Ndio maana kwa akikosa wale analaumiwa yeye. Lakini Sowah alikosa nafasi. Alilaumiwa nani? So hakulaumiwa mwalimu. Lakini alipokosa Abraham watu walimlaumu mwalimu. Kwa sababu gani? Abraham sio mfungaji. Abraham kazi yake ni kutengeneza. Abraham anaweza kacheza mechi 10 akafunga goli moja. Ila Sowah hawezi kucheza mechi 10 akafunga goli moja. Hata iweje haiwezekani. Hata awe na ukata wa namna gani, Sowah hawezi kucheza mechi 10 afunge goli moja. Kwa hiyo kulikuwa kuna misplacement. Yaani mtu alikuwa anakosa, I mean alikuwa haweki kwenye nafasi sahihi.
Nafasi yake.
Yaani anachukuliwa we Joshua Mutale kwani wakuja kucheza namba 9 hata kama ndio force namba 9. Haiwezi kuwa hivyo.
Mfumo wa mwalimu.
Yaani ndio hivi vitu ambavyo vingine unaweza ukaja kumlaumu mchezaji, lakini lile ilikuwa ni kosa la Pantev moja kwa moja. Ndio maana mimi hata Simba alivyomfukuza wala sikuwa na shida yoyote. Sababu ni mwalimu ambaye alitaka kuleta vitu vingi, na wakati wa Simba anamrecruit niliwasiliana na jamaa mmoja Botswana, akanambia huyu jamaa anaamini sana kwenye force number 9 na viungo wengi. Na ni kweli alikuwa anaweka viungo mpaka kachumbali anaweka. Yaani katikati anacheza watu.
Kila mwalimu ana mbinu zake.
Sasa mbinu si lazima ziwe zinakulipa. Mbinu hazikulipi wewe unakazana na mbinu zako tu. Wewe mbinu hazikulipi just imagine kwenye mchezo Simba na JKT Tanzania. Sawa? Wamecheza, wamestruggle, wamestruggle, wamestruggle mpaka walipopigwa bao, akawaingiza kwenye kazi zao wakaja kupata matokeo. So kila mtu ana kazi yake uwanjani.
Ile ilikuwa ni plan B. Plan A imefeli, tuna test plan B.
Kwa nini plan A wewe kila siku inafeli? Yaani ujitathmini. Yaani ile plan mama kila siku inafeli. Plan dada ndio inakuja kukusaidia kila siku. Unakuwa wewe una shida. Kwa hiyo yeye alishindwa kulingamua hilo mapema, na inawezekana hakuwa alerted kwamba mpira wa Tanzania it's just matter of results. Ukikosa matokeo siku hiyo tunaliwa kichwa. Na hakuambiwa labda.
Sawa, bila shaka kwa mimi nilichokingamua ni kwamba baada ya kuondoka Fadlu Davids ni kama amewaharibia Simba. Haya tunayoyaona leo ni matokeo baada ya nani ya Fadlu kuondoka.
Ya Fadlu Davids kuondoka.
Ukiangalia Fadlu wakati akiwepo alikuwa anamtumia sana Jean Charles Ahoua kama namba 9 kwake na alikuwa anamlipa. Lakini ujio wa makocha kwa mfano kama Pantev hakumpa nafasi Ahoua kwa sababu tulikuwa tunamuona Ahoua kwenye nyakati.
Hawa kuna wakati alikuwa anatumika kama namba 10.
Ndio, lakini Ahoua Fadlu ina maana kwamba alikuwa anamtumia ipasavyo, tofauti na wao walimu wanaokuja.
Yeah.
Haya, huyu mwalimu anayekuja sasa, tuendelee kumuona Ahoua au viongozi pia watalazimisha Ahoua atumike? Kama mwanzo yule alikuwa anamtumia na huyu basi aendelee kumtumia
Kama ni dhambi kubwa Simba atakuwa ameifanya ni viongozi kulazimisha Steven Barker amtumie Jean Charles Ahoua.
Ahoua.
Yaani ni bonge moja la kosa atakuwa amelifanya. Wanapaswa kumwachia yeye afanye anavyoweza.
Lakini huyu alikuwa anatulipa nyuma
Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa Simba, si ndio?
na ndio huyu aliwapeleka nusu finali pia.
Na yule atakayeingia Simba leo akiwa ni mchezaji amesajiliwa kama mchezaji wa Simba, basi mchezaji wa Simba na atakuwa na haki sawa sawa na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Steve Barker atakuwa na nafasi sawa sawa ya kuwatumia wachezaji wote as long as wao uwanjani, I mean kwenye uwanja wa mazoezi wao wanafanya vizuri, wanatoa kile ambacho mwalimu anakihitaji. Kwenye game atakuja kuwatumia. Lakini hatutaki kwa, yani tusiaminishane kwa sababu Jean Charles Ahoua alifanya vizuri kwenye msimu uliopita, basi na msimuni lazima afanye vizuri Jean Charles Ahoua. Anaweza akaja kufanya vizuri mtu mwingine. Cha msingi ni nini? Mwalimu apewe muda.
Afanye kazi yake vizuri, afanye ukaguzi wake vizuri, aangalie nani ana nini, nitapata kitu gani kutoka mchezaji fulani, then wacheze. Yaani akiona mimi safari nataka nimtumie Nabi Kamara kama namba 9, akimlipa, si Simba nyewe mnahitaji matokeo, mwacheni.
Hata Pantev alikuwa anafanya hivyo, anamtumia Mutale kama namba 9.
Ile ikawa haimlipi. Unafikiri kama Mutale angekuwa anafunga watu wangesema? Hata huyu Baka ameingia akibadilisha kikosi anavyojua yeye, ila akipata matokeo hakuna atakayeuliza. Akikosa matokeo siku hiyo watu watasema yule yule.
Uvumilivu.
Kwa hiyo cha msingi tujipe muda tuone ataleta kitu gani, lakini ninachosisitiza wao wavumilivu viongozi wa Simba, wampe muda, awape nafasi ya kujenga timu yao. Bado hawajawa na timu.
Bado Simba wana maumivu, ni kama mtu ameng'atwa na nyoka, akiona manyasi tu anaruka.
Anaruka.
Ujio wa Baka anaweza kaenda kutibu yale maumivu ya Simba kwa mashabiki pamoja na viongozi wanayoyapitia kwa sasa hivi, au bado sana waendelee kuumia tu kwanza, kwamba huu mwaka sasa ni wetu, sasa tuvumilie tu.
Cha kwanza wana Simba wanapaswa kuamini kwamba kufungwa kupo. Yaani hata kama angekuja Jose Mourinho watafungwa.
Jose Mourinho huyo.
Kwani huko liko sana fungwa. Kwa nini akija unafikiri ataingia kucheza yeye? Wataingia wao kina Jean wao. Alafu watakutana na kina Pacome. Watakutana na kina Kitambala Bola, sio? Watakutana nao. So the issue is viongozi wa Simba wampe Steve Barker anachokihitaji. Wakishampa anachokihitaji, wampe muda awajengee timu. Wakiwa na haraka ya matokeo, watamswaga Steve Barker, atakuja mwingine, watamswaga, watakuwa ni kuswaga, kuswaga mpaka siku watakapoamua kutulia na mwalimu, wampe muda, wampe nafasi ya kutengeneza timu. Watapata timu nzuri, watapata matokeo mazuri, watarudi pale wanapopahitaji.
Okay, sawa, tumalizie na ujio wa Baka. Wa Baka tumemwangalia, lakini pia Simba wana Matola. Je, Matola muongeze afanye kazi na Steve Barker au Matola atafute changamoto sehemu nyingine?
Unajua Matola pale alipo ni kazini. Na wakati mwingine sio vizuri kumwombea mwenzako apate matatizo kazini kwa sababu ana familia, ana mambo yake binafsi ambayo anayaendesha kupitia ile kazi anayoifanya. Lakini kama kitu ambacho nimekuwa nikikisikia ni sahihi kwamba yupo pale kwenye benchi la ufundi kwa lengo la kuwatathmini makocha wanaokuja. Yaani kwa maana ya kwamba anatumiwa na uongozi kuangalia huyu mwalimu ana tabia gani, anafanya nini, anafanya nini, au wachezaji wanafanya nini na nini. Hapaswi kuendelea kuwepo pale kama ni kweli hichi kitu huwa kinafanyika. Na Simba wewe ready. Yaani wewe umemtoa Steve Barker kutoka South Africa, alafu unamwekea na mtu wa kumfuatilia. Huko alikokuweka ulimwekea mtu wa kumfuatilia. Si amefanya vizuri ndio maana umeamua kumleta. Muamini, yani hakuna haja kuanza kumwekea watu wa kumfuatilia au system zozote zile za kuanza kumfuatilia nini anafanya. Yule ni professional, ataishi professional wise. So akiishi professional wise, mtamhukumu kulingana na kile anachokifanya. Lakini vile vile Suleiman Matola unajua ni Mtanzania eh? Na yeye ana upande. Yaani tukiwa mimi na wewe wote tunamsimamia Matola, kuna mtu atakuwa karibu na Matola kati ya mimi na wewe, na kuna mtu Matola atamwona huyu ndio mtu wangu wa maana. Kuna wakati watakaa chini tufanye kitu fulani kwa maslahi yetu. Kama kipindi hiki ambacho kinasemekana kuna migogoro, watu wamesema kabisa kuna baadhi ya watu ndani ya Simba kwenye uongozi wao wanamtumia Matola kuivuruga timu. Kwa sababu gani? Si Mtanzania na tabia za Kitanzania anazijua. Kwa hiyo kama wanataka heri kweli, wamuondoe Matola.
Lakini Matola anaweza kawa msaada, kwa mfano kama mwalimu kaja, kuna dabi ipo karibuni.
Sawa. Kama wanataka msaada wa muinue. Yaani basi akawa hata technical director huko juu, atoke pale kwenye benchi la ufundi. Si wanataka msaada? Si anaijua Simba, si anaijua Yanga, si anaijua ligi ya Tanzania, akawe technical director huko juu.
Na maana gani Usama? Usama tumekusajili leo, si ndivyo? Umenikuta mimi. Mimi ndo mzoefu, najua kwamba mechi ijayo tunaenda kucheza kwa mfano na Yanga, Young Africans. Unahitaji sana mawazo yangu kwa sababu mimi nawaelewa sana wale. Tofauti na kwamba wewe ukija afu ukute mtu ambaye hamna wa kukuongoza.
Sawa, hapo hapo. Simba imefungwa mara ngapi na Yanga?
Mara 6 mfululizo.
Matola yupo hayupo?
Yupo.
Atoke. Yaani Matola hafai tena kuendelea kuwepo kwenye ile benchi la ufundi, atoke. Na afu kila kocha mkuu anayekuja anaondoka, yeye yupo. Kwa ina maana yeye sio mkosaji.
Wampe basi timu.
Yaani kwenye ile kundi huwa anaondolewa mpaka mtu wa fiziki mazoezi, yaani yule anayesimamia mazoezi ya viungo anaondolewa kwamba ni sehemu ya kusababisha matokeo mabovu.
Mabaya.
Matola yeye anaruka kwa sababu gani?
Hana shida yeye.
Hana shida.
Tumpe basi timu awe kocha mkuu.
Salipa na Azam.
Kama kaimu kocha tu.
Kwa hiyo alifanya sabotage Azam ishinde kwa sababu ni kaimu kocha au ni kwa sababu ndio uwezo wake ulishia pale? Bila shaka uwezo wake ndio ulishia pale.
Mbili.
Alikutana unakutana Florent Ibenge, Matola kwa Florent Ibenge utakaa.
Lakini mwisho wa siku tukubali kwamba lazima mmoja ashinde.
Cha msingi ni kimoja, yes. Cha msingi ni kimoja. Simba kama kweli wanataka mabadiliko, wasiangalie sura ya mtu. Matola kama wanampenda sana, awe technical director, au kwa sababu wanagawana vyeo watampa hata mchezaji wa heshima wa Simba ataenda kwenye bodi ya wakurugenzi huko, siku na rais wa heshima sijui waende huko, lakini pale kwenye ile technical bench pale wabakie watu ambao watakuja fresh na vitu vipya, watengeneze ile upekee, watengeneze hofu kwa wachezaji. Suleiman Matola yupo kila siku, sawa? Kulingana na mazoea na utashi alionao pale kwenye benchi la ufundi, Mpanzu mshikaji wake, mfano tu, Mpanzu mshikaji wake, afu mwalimu amemwita hivi, Matola, kati ya Mpanzu na Mutale, kulingana na hii performance ya mazoezini, wewe unaona tumpange nani? Wewe unajua atamchagua nani? Si ni mshikaji wake Mpanzu?
Sitokuwepo mazuri.
Ndio mwanangu Mpanzu mweke. Si ni mshikaji wake? Nimetoa tu mfano. Kwa hiyo kwa sababu Simba wamekuwa na kawaida ya kubadilisha makocha. Wanabadili, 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 wanabadili. Ni muda wa Matola kumbadili na yeye.
Awapishe.
Awapishe tu wakae.
Waje wengine.
Kuna mtu mmoja ananiambia, aliambia hivi, bro, hivi wewe unadhani kwa nini pale Yanga kocha msaidizi sio Mtanzania? Hawataki mazoea. Ndio wako radhi waende wakatafute kocha msaidizi kutoka taifa moja, kocha mkuu atoke taifa jingine, lakini utamaduni wa Tanzania hawaujui, majungu ya Tanzania hawayajui.
Washatoka huko.
Suleiman Matola ni Mswahili mwenzetu, ataendelea sana kuwaumiza. Aliniambia hicho kitu. Na mimi akili ile inawezekana kwa kuna ukweli.
Basi sawa, ngoja sisi tuwaachie bana, tutaona.
Fresh haina noma.
Mtazamaji wa Anwaary TV, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha The Golden Boot. Ulikuwa na mimi Daudi Julius na mchambuzi wangu hapa Lusama Ahmed Bizunza. Tunakushukuru wewe kwa kutegea, kufuatilia Anwaary TV. Kwa heri, tukutane wakati mwingine.